Tukakubali wapoteze kazi zao. Ile tu tutasema ni Adani kama wanakuja, ni wale waongezewe watu wengine waweze kufanya kazi.
Uzuri ni kwamba nitakuita papa hapa tena endapo mambo yatakuwa tofauti. Sijui seneta kama amerejea. Inaarifiwa bado network inampiga chenga. Ningependa kusikia sauti yake Gladys Boss kuhusiana na maswala hayo ya kumbandua naibu wa rais. Hii leo nimesema katika pilika pilika yangu katika mitandao ya kijamii tayari nimeona baadhi ya wabunge wakisema Christmas itakuwa tofauti, maanake wao kulingana wao wameshaamua. Lakini uzuri ni kwamba ambaye ni sio katibu bali ni mweka hazina katika chama kile cha UDA, kumaanisha kwamba wana ushawishi pale ndani, atakuwa akinijuza mengi kuhusiana na hili.
Rigathi Gachagua, you have been very disrespectful of the president. You have committed gross insubordination. You have violated the National Cohesion Act because you are busy preaching tribal politics. You have committed enough offenses and now we have said enough is enough. We will send you home or you resign by yourself.
We, huyo ni naibu wa spika katika bunge la kitaifa na anasema actually hapo mbele ni jinsi imeeditiwa tu kidogo, alisema kwamba "I promise you kwamba nitakupeleka nyumbani", na nikawa nikifikiria naibu wa rais kwa upande wake alikuwa na hili la kusema. Kabla sijakuuliza swali lingine, acha tusikie naibu wa rais jinsi ambavyo alisema wikendi pia akiwa kanisani, kisha we compare ni wapi ambapo mnaenda wrong ama mnaenda right.
Lakini tukianza kutengana, I want to caution that the direction that is being taken ya kubomoa hii nyumba yetu, hii nyumba ikibomoka haitarudi tena. That is the truth. That action people are planning, wakisaidiwa na watu hawakuwa na sisi, ikivunja hii boma ya UDA.